Prince Dube aliwakataa matajiri, akasema siwezi kucheza huku ambako ninapangiwa masharti. Mimi nataka nimfunge Simba, nyinyi hamtaki. Kwa siwezi kuendelea na nyinyi. Walilia watu takriban timu mbili zilikuwa zinalia naye. Tukamchukua kwa gharama kubwa mno Prince Dube. Alileta taharuki, lakini tukaona kwamba ameshushwa mizigo mizito sana. Dube akawa afungi. Lakini mpaka unaona tumempeleka kwa mtumishi. Mtumishi kamtoa vitu. Mtumishi baada ya kumtoa vitu tu tukaona Kongo kule. Baada ya wao kuona tayari kule Kongo amefanya balaa, wakasema jamani, hii kitu hatari. Na sisi tumpelekeni Ateba pale pale alikopelekwa. Na wao wakamleta Ateba, kashughulikiwa akafunga. Kwa hiyo tunashukuru kuona jini limetoka, mganga yuko hoi. Dube sasa hivi uwanjani, mechi yake ya kwanza anapiga hat-trick. Saizi angekuwa na goli hata 16, lakini kutokana na yale aliyopita amepita. Sasa hivi tuko naye hapo goli 3. Na uhakika mechi ya Jumapili atafunga tena.
Ila Kizinga eti mganga yupo hoi, jini limetoka hata mganga ni nani?
Prince Dube tayari mimi kwa taarifa nilizozipata, baada ya kuwa yule mtumishi anamuombea Prince Dube, alimtoa majini takriban 6, ambayo yale majini mengine yanafanana na mashabiki wa Simba kama wakina Mandala. Jini katoka, mganga yuko hoi. Kwa yule mganga aliyekuwa katuma yale majini yametoka. Kwa yeye ndio yuko hoi huko aliko. Prince Dube huyo anafunga.